Tukupe sifa Mungu, umetenda mambo makuu ya ajabu Bwana, ni lazima tukuinue Yawe. Ni mangapi umeyatenda kwetu, ni lazima tukupe sifa Mungu, umetenda mambo makubwa sana, ni lazima tukupe sifa na utukufu. Utukufu ni wako.
Mpendwa msikilizaji wangu, ninakukaribisha katika kipindi chako hiki cha Amka na Yesu, Alhamisi hii njema ambayo Mungu ametupa neema ya kwenda kutafuta uso wake. Unatambua ya kwamba kesho Ijumaa, lakini pamoja pia na Jumamosi na Jumapili ni siku tatu ambazo tumejitoa dhabihu kutafuta uso wa Mungu katika maombi yetu ya kufunga na kuomba. Nami ninataka ukaambatane pamoja nami nikazungumze ujumbe huu na ukanisikia tu kwa makini kabisa, nikakujengee msingi wa maombi maalumu ya siku tatu ambayo ninataka tukatembee pamoja kuanzia Ijumaa, Jumamosi na Jumapili, kwa habari ya uamsho, urejesho pamoja na matengenezo. Na tunapoenda katika maombi haya ya siku hizi tatu, ukajiandae katika maombi ya mwisho wa mwaka. Tutakuwa na maombi mwisho wa mwaka ya siku 21 ya kufunga mwaka na kuukaribisha mwaka mpya kama Mungu atatupa neema ya kufikia siku hizo. Maombi haya siku tatu ya kesho, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili, yakawe maandalizi ya maombi hayo. Na ujumbe huu wa kinabii ambao Mungu ameweka ndani ya moyo wangu ya kwamba Mungu akafufue kazi yake ndani yetu. Mungu akafufue kazi yake ndani yetu. Habakuki sura ya 3 mstari wa 2, maandiko yanasema, Bwana, nimezisikia sifa zako nami naogopa, e Bwana. E Bwana, fufua kazi yako katikati ya miaka. Katikati ya miaka tangaza habari yako. Katika ghadhabu kumbuka rehema. Ngoja nirudie ujumbe huu. Habakuki 3 mstari wa 2. Bwana, nimesikia sifa zako nami naogopa, e Bwana. E Bwana, fufua kazi yako katikati ya miaka. Katikati ya miaka tangaza habari yako. Katika ghadhabu kumbuka rehema. Baba, ninakushukuru maana uko tayari kwenda kutuhudumia Alhamisi hii njema. Tunapoenda kufanya maandalizi ya maombi maalumu kwa ajili ya urejesho, uamsho na matengenezo ndani yetu kati ya siku ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Mungu wangu, ninaomba ujumbe wako huu wa kinabii ambao umeweka ndani ya moyo wangu ukapate kumhudumia kila msikilizaji ambaye anaenda kusikia ujumbe huu siku hii ya leo. Roho Mtakatifu, ninakuomba neema yako ikawe juu yetu na ukatuhudumie Mungu kwa nguvu na kwa upendo wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa msikilizaji wangu, Alhamisi ya leo kama nilivyotangulia kusema, nataka ikawe siku nzuri ya maandalizi ya maombi yetu maalumu kuanzia kesho Ijumaa hadi Jumapili, tunapoenda kutafuta uso wa Mungu kwa kufunga na kuomba kwa ajili yako wewe uliye na kiu na Mungu, utakayepata neema nafasi kufunga pamoja nasi. Kama hautaweza siku zote tatu, basi hata siku moja ungana pamoja nasi tukautafuta uso wa Mungu, ya kwamba Mungu akaachilie neema ya uamsho, urejesho na matengenezo ndani yetu. Nitaenda kukufundisha tunapozungumza habari ya uamsho, urejesho na matengenezo tunamaanisha nini hasa, na kwa nini ni muhimu ndani ya mtu mmoja mmoja na ndani ya kanisa kwa ujumla. Yamkini umekwisha kusikia mahali fulani watu wakiwa na maombi ya uamsho, watu wakiwa na mikutano ya uamsho, watu wakiwa na semina za uamsho. Nitaenda kukufundisha katika siku hizi tatu, lakini pia tutaenda kuomba pamoja nawe kwa kufunga na kuomba kwa habari ya uamsho, urejesho na matengenezo. Wiki iliyopita, moja ya ujumbe wa kinabii ambao Mungu alinipa, nilisema nawe kwamba Mungu ametupa uwezo mkubwa sana wa kiungu ndani yetu. Ametupa uwezo mkubwa sana kuweza kufanya mambo mbalimbali makubwa. Na hata Mungu akafika mahali akatuita sisi ya kwamba sisi tu miungu. Bwana Yesu alivyokuwa akibishana na wana na Wayahudi, jinsi ambavyo walikuwa wakimbishia, jinsi ambavyo Yesu alivyokuwa akiwaeleza jinsi ambavyo yeye na Mungu ni kitu kimoja, Wayahudi wakakasirika, wakasema, kwa nini wewe kujifananisha na Mungu wakati tumekuona ni mtoto wa juzi tu hapa? Yesu akawaambia, kwa nini mnaona ajabu mimi kufanana na Mungu wakati torati yenu yenyewe imewaita kwamba ninyi ni miungu? Kwa hiyo uko uungu ndani yetu, sisi ni miungu. Mungu ameweka uwezo wa kiungu ndani yetu, ndio maana akatuita sisi ya kwamba ni miungu. Kuna aina nyingi ya miungu, singependa niingie huko, lakini ninataka tu ujue ya kwamba Mungu ameweka uwezo wa kiungu ndani yetu. Ameweka uwezo mkubwa sana ndani yetu kama tutasimama na kutembea sawasawa na mapenzi ya Mungu. Hakuna kitu ambacho tunaweza tukashindwa kukifanya. Ameweka uwezo wa kiungu ndani yetu kuumba au kuharibu kitu chochote. Kwa kinywa cha nabii Yeremia, Mungu anamwambia Yeremia ujumbe huu wa kinabii, jinsi ambavyo ameweka uweza wa kuumba na kuharibu vitu. Katika Yeremia sura ya kwanza, Yeremia sura ya kwanza mstari ule wa 10, Mungu anamwambia Yeremia, anamwambia angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Huu ni uwezo ambao Mungu ameweka ndani yetu kama kanisa. Huu ni uwezo ambao Mungu ameweka ndani ya kila mtu aliyezaliwa mara ya pili na ambaye anatembea sawasawa na mapenzi ya Mungu. Ni kwa sababu tu wengi wetu hatutembei katika mapenzi ya Mungu, ndio maana uweza huu umeondolewa ndani ya watu hao, kwa sababu Mungu siku zote anapenda kufanya kazi na watu ambao wanatembea sawasawa na mapenzi ya Mungu, wanatembea maisha ya utakatifu, wanatembea maisha ya utakatifu. Wako watu wengine huwa wanasema kwamba hatuwezi tukaishi maisha ya utakatifu, lakini ndivyo ambavyo Mungu ameagiza. Anasema mimi ni mtakatifu nanyi mtakuwa watakatifu. Kwa hiyo mpendwa msikilizaji wangu, ni vizuri tukatambua kwamba Mungu ameweka uweza mkubwa ndani yetu. Kama tungeweza kutumia vizuri uweza huu, tungeweza kufanya mambo ya ajabu sana, tungeweza kufanya mambo makubwa sana kwenye maeneo yetu tunayotumika. Usijisikie vibaya unapoona kwamba huna uweza huo ndani yako. Usijisikie vibaya kuona kwamba mbona kana kwamba uwezo huo hautendi kazi ndani yako. Mungu anapozungumza nasi leo, maana yake ni kwamba anatoa angalizo kwetu ili aweze kutufinyanga kwa upya, aweze kututengeneza tuweze kufikia hatua fulani fulani za kukua kiroho. Sasa siku hizi tatu ambazo ningependa tuende tukatembee pamoja kuanzia kesho, nataka tukawe na maombi maalumu ya UAMSHO ndani yetu, urejesho pamoja na matengenezo, kwamba Mungu akaachilie neema ya uamsho, urejesho na matengenezo ndani yetu. Hebu ungana pamoja nasi tutafute uso wa Mungu katika maombi haya kwa siku hizi tatu kuanzia kesho Ijumaa, Jumamosi na Jumapili, kwa kufunga masaa 12 tu. Kama utaweza au utakuwa umebanana sana, basi chagua siku mojawapo ambayo unaweza ukaungana pamoja nasi. Namshukuru Mungu kwa ajili yako wewe ambaye utakuwa tayari kuungana pamoja nasi kesho Ijumaa pamoja na Jumamosi na Jumapili. Ninamshukuru Mungu kwa ajili yako, lakini pia wewe ambaye utakuwa tayari pia kuomba kwa ajili yetu, kutuombea ya kwamba Mungu akaendelee kututia nguvu. Mpendwa msikilizaji wangu, nataka tukamlilie Mungu afufue nguvu ya Mungu ndani yetu, akafufue kwa nguvu kazi yake ambayo ameweka ndani yetu. Nilikwambia siku ile wiki iliyopita kwamba Mungu ametuita. Kila mmoja anao wito maalum ambao Mungu ameweka ndani yake. Mimi sifahamu Mungu ameweka wito gani ndani yako, na wito huo ili uweze kuukamilisha lazima Mungu akupe nguvu ya kukamilisha wito huo. Wakati wote Mungu anapoachilia uamsho, huwa roho ya neema na ya kuomba inatawala katikati ya kanisa au kwa mtu binafsi. Yaani hii ni dalili ya kwanza unapoona mtu anasikia uamsho ndani yake, au unapoliona kanisa liko katika hali fulani ya uamsho, dalili ya kwanza ya uamsho mahali popote huwa ni roho ya neema na ya kuomba inatawala katika kanisa hilo au katika mtu huyo. Kwa nini? Kwa sababu kwenye maombi ndipo tunapokuwa na ushirika mzuri na Mungu. Ni namna nzuri ya utendaji kazi wa Mungu, ni namna pekee ya utendaji kazi wa Mungu ambayo Mungu amekuwa akiutumia tangu zamani mpaka leo. Sasa hatuwezi kukaa karibu na Mungu bila kuwa na ushirika naye. Kwa kweli, kama ulikuwa unapita kwenye changamoto za maombi, leo mwambie Mungu, fufua kazi yako ya maombi ndani yangu. Ukisoma Zekaria sura ya kwanza mstari wa 3, maandiko yanasema, Bwana wa majeshi asema, Bwana wa majeshi asema hivi, Nirudieni mimi, asema Bwana wa majeshi, nami nitawarudia ninyi. Sikiza mwana wa Mungu unayenisikiliza asubuhi ya leo. Hii ni kazi ya Mungu. Wito ambao Mungu ameweka ndani yako ni kazi ya Mungu, sio kazi yako wewe mwenyewe. Na ni Mungu mwenyewe atendaye kazi ndani yako. Hivyo una haki ya kumwambia Bwana, fufua kazi yako ndani yangu ambayo imekufa. Fufua huduma ya maombi ndani yangu ambayo ilikuwa imekufa. Fufua huduma ya uinjilisti ambayo ndani yangu ilikuwa imekufa. Fufua huduma ya kuwajali yatima na wajane ndani yangu ambayo ilikuwa imekufa. Fufua huduma ambayo Bwana ulikuwa umeweka ndani yangu lakini ilikuwa imekufa kwa sababu mbalimbali. Mwambie Mungu, fufua kazi yako ndani yangu. Maandiko yanasema yeye aliyeanza kazi njema mioyoni mwenu ataimaliza hata siku ya Kristo kuja. Wafilipi sura ya 1 mstari wa 6, maandiko yanasema hivyo. Hii sio kazi yako mpendwa msikilizaji wangu, hii ni kazi ya Mungu mwenyewe. Yeye ndiye aliyeanzisha kazi njema ndani yako, na kama unatembea kwa utii, basi Mungu yuko tayari kabisa kufufua kazi yake ndani yako ambayo ilikuwa imekufa au ilikuwa imelegalega ndani yako au ndani ya kanisa. Mpendwa msikilizaji wangu, ziko nyakati tunaweza tukapita kwenye nyakati ambazo zikatusababisha kazi ya Mungu kulegalega, zikasababisha kazi ya Mungu kufa. Tunaweza tukapita kwenye mapito magumu. Sasa tunapofikia kwenye majira na nyakati hizo, ni wakati mzuri wa kumwambia Bwana, fufua kazi yako ndani yetu. Nimesema uamsho ni njia ya Mungu kuturudishia uhai wa rohoni kwa mtu au kwa kanisa lake. Mungu anapoleta uamsho hulitia moyo kanisa lake na kulikumbusha kwamba mpango wa Mungu bado uko pale pale. Ndugu unayenisikiliza asubuhi ya leo, mpango wa Mungu juu yako bado uko pale pale. Mpango wa Mungu kukuokoa bado uko pale pale. Ndiyo maana Bwana Yesu amekuwa haachi kusema nawe kuhusu uovu, makosa na dhambi. Amekuwa haachi kusema nawe kwa habari ya wokovu. Mpendwa msikilizaji wangu, mpango wa Mungu bado uko pale pale kwako ndugu yangu unayenisikiliza kuhusu kumtumikia Mungu. Anataka ukamtumikie. Yamkini uliokoka na ukashindwa kujua namna gani umtumikie Mungu au namna gani ambavyo ulipaswa kuenenda, nami niko tayari kukusaidia siku ya leo. Bwana hajabadili mpango wake juu yako. Usiangalie sasa namna gani wanadamu wamekukatisha tamaa. Usiangalie namna gani ulianguka na kusimama. Usiangalie namna gani ulirudi nyuma. Mpango wa Mungu kwako bado uko pale pale. Mpendwa msikilizaji wangu, jipange unaposikia sauti ya Mungu siku ya leo, unaposikia sauti ya Roho Mtakatifu asubuhi ya leo, maana anataka kukutengeneza kwa upya. Usimame katika mpango wake. Najua uamsho peke yake hautoshi ikiwa watu hawatakubali kuwa watii mbele za Mungu. Wako watu walikuwa na uamsho lakini wakashindwa kuwa watii mbele za Mungu, na uamsho ule ukafa kifo cha kawaida kabisa. Mungu akikuhuisha, Mungu akiachilia uamsho ndani yako, halafu ukarudi kwenye maisha ya dhambi yale yale, basi utarudi kuwa mpagani vile vile, yamkini kuliko hata pale ulivyokuwa mwanzo. Siku zote uamsho huleta matengenezo ndani yetu na ndani ya kanisa la Mungu. Hivyo Bwana anapofanya upya, ikuongeza kutengeneza, kufanya matengenezo na Mungu katika kumtumikia yeye. Uwe mtii ili Mungu atembee na wewe. Mungu huwa anatembea na watu ambao ni watii ili Mungu atimize ule mpango wake juu yako. Ni lazima uwe mtii. Yeremia sura 30 mstari wa 17 mpaka wa 19, maandiko yanasema, maana nitakurudishia afya nami nitakuponya jeraha zako, asema Bwana, kwa sababu wamekuita mwenye kutupwa, wakisema ni Sayuni ambao hapana mtu autakaye. Bwana asema hivi, tazama nitakurudisha tena hema zake Yakobo zilizohamishwa na kuyarudisha makao yake, na mji huo utajengwa juu ya magofu yake mwenyewe, nalo jumba litakaliwa kama ilivyokuwa desturi yake. Tena kwao itasikiwa sauti ya shukurani na sauti yao wachangamkao, nami nitawazidisha na wala hawatakuwa wachache tena, nitawatukuza wala hawatakuwa wanyonge. Pendwa msikilizaji wangu, nami ninasema ujumbe huu kwa ajili yako. Mungu anaenda kufufua kazi yake ndani yako. Ungana pamoja nami Alhamisi ya leo tukamwambie Bwana akafufue kazi yake ndani yako, ili itakapofika majira na nyakati ikasikiwe sauti ya shukurani ndani yako, ikasikiwe sauti ya kuchangamka ndani yako, maana Mungu amekusudia kukuzidisha. Mungu amekusudia kukuzidisha, mpendwa msikilizaji wangu, ikiwa utarudi na kumtumikia tena kwa upya, ikiwa utarudi na kumgeukia yeye, Mungu amekusudia kukuzidisha, naye atakuchangamsha, nao utasikika kwa sauti ya shukurani, wala hautakuwa mchache, utazidi kuongezeka. Ataongeza biashara yako, ataongeza Mungu, ataongeza biashara yako, atakuinua kwenye biashara yako, atakuinua kwenye kazi yako, hautakuwa mnyonge. Hili si neno langu, ni neno la Mungu anasema kwa ajili yako.
Mpendwa msikilizaji yangu, hii ndiyo ahadi ya Mungu kukurudisha wewe mahali sahihi ambapo unapaswa kutembea katika kusudi la Mungu, ambapo unapaswa kusimama kumtumikia ipasavyo. Sasa wewe wajua Mungu ameweka kazi gani ndani yako, mpendwa wangu? Unajua ni kazi gani Mungu ameweka ndani yako? Nataka tukamlilie Mungu akafufue kwa upya kazi yake ambayo alikuwa ameweka ndani yako kwa kadiri ya utumishi ambao ulikuwa ukimtumikia Mungu, na sasa unaona kabisa utumishi huo umekufa kabisa ndani yako. Basi twende tukamlilie Mungu. Kama unaona utumishi huo kweli umelegalega, basi twende tukamlilie Mungu. Mungu akafufue kwa upya kazi yake ndani yako ambayo alikuwa ameiweka ndani yako, lakini imekufa sasa. Nabii Habakuki baada ya kuona taifa la Israeli limeangamia na kuona jinsi ambavyo watu wake wako shagala bagala, alimlilia Mungu, E Bwana, fufua kazi yako. Nasi twende tukamlilie Mungu leo, tukamlilie Mungu leo, lakini pia Ijumaa, Jumamosi na Jumapili tukamlilie Mungu afanye hivyo, akafufue kazi yake ndani yetu. Wewe unajua vizuri mpendwa msikilizaji wangu, ni namna gani kazi ya Mungu imeharibika ndani yako, imeharibika ndani ya kanisa lako. Bado tunayo nafasi, hatujachelewa, wala tusijione ya kwamba sisi ni wanyonge, kana kwamba tumechelewa. Bado nafasi iko mbele yetu. Mwana wa Mungu unayenisikiliza, bado nafasi iko mbele yetu. Mwambie Mungu, fufua kazi yako njema ndani yangu, ile huduma iliyoko ndani yangu, hata kama wewe binafsi yamkini huijui, mwambie Mungu, fufua kazi yako njema ndani yangu. Kama utakuwa na nafasi, nataka uungane nasi kesho Ijumaa, uungane nasi Jumamosi, uungane nasi Jumapili kuomba neema ya uamsho, urejesho na matengenezo ndani yetu na ndani ya kanisa. Na nitakufundisha tunapozungumza habari ya uamsho, matengenezo na urejesho ni nini hasa maana yake. Jiandae wala usiache kuniombea. Lakini msingi wa kwanza wa Mungu kufanya uamsho na urejesho ndani yetu ni kutengeneza mahusiano yetu na Mungu. Na kama unataka utengeneze mahusiano yako na Mungu asubuhi ya leo, ili kesho Ijumaa hadi Jumapili tunapoenda kufunga na kuomba, nawe uone urejesho wa Mungu ndani yako, uone uamsho ndani yako, nataka uombe sala hii pamoja nami. Hebu sema: Bwana Yesu, nimesikia ujumbe wako wa kinabii asubuhi ya leo. Baba, ninageuka na kutubu kwako. Nimekutenda dhambi wewe peke yako Bwana, ninaomba unihurumie. Kama mtumishi wako Nabii Habakuki alipolia kwa ajili ya Israeli, akasema, Bwana ukakumbuke rehema kwa ajili ya kazi yako. Baba, ninaomba ukumbuke rehema juu yangu, maana nilikutenda dhambi wewe peke yako. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, weka jina langu Bwana kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia leo Bwana, ninajitoa kukutumikia wewe, ninarudi kwako Bwana, ninaomba ulipokee. Nitakase kwa damu yako takatifu katika roho yangu, nafsi yangu na mwili wangu. Uniongoze Mungu, unishike kwa mkono wako wa neema, nikakutumikie wewe. Asante Bwana kwa sababu umenisamehe. Asante Mungu kwa sababu umenitakasa, katika jina la Yesu, amen. Hebu ngoja nikuombee mpendwa msikilizaji wangu. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru sana kwa sababu ya mtoto wako huyu ambaye amegeuka leo na kukugeukia wewe Kristo. Bwana, unasema kwamba tutubu kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia, na mtoto wako amechukua hatua hiyo. Ninaomba Bwana ukamtegemeze, mshike kwa mkono wako wa kuume wa haki yako, ili akaweze kusimama imara kukutumikia wewe kuanzia leo mpaka sehemu ya maisha yake ambayo Mungu umempa kukutumikia wewe itakapokwisha hapa duniani. Ninaomba neema yako Mungu siku ya kesho Ijumaa, Jumamosi na Jumapili, tunapoenda kutulia pamoja kutafuta uso wako Mungu kwa maombi, kwa neema ya uamsho, urejesho na matengenezo ndani yetu. Bwana, ninaomba ukawe pamoja nasi. Ninaomba Mungu kanitie nguvu pia nami pamoja na watenda kazi wenzangu. Bwana, neema yako ikawe pamoja nasi. Roho Mtakatifu, ninakushukuru kwa sababu hutatuacha. Hautatuacha Bwana, kwa maana uko pamoja nasi. Rehema zako na fadhili zako zikatuangazie e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Mpendwa msikilizaji wangu, ningependa nikutakia baraka za Mungu Alhamisi ya leo, na ukajiandae sasa kesho Ijumaa, Jumamosi na Jumapili tukatembee pamoja katika maombi haya, tukitafuta neema ya uamsho, urejesho na matengenezo ndani yetu. Kama utakuwa na jambo lolote ambalo ungependa kunishirikisha, basi nitakuomba unipigie simu au niandikie ujumbe mfupi wa maandishi kupitia namba 0758443873. Niandikie au nipigie simu kupitia namba 0758443873. Ninapenda nikutakia baraka za Mungu katika majukumu ambayo unaenda kuwa nayo Alhamisi ya leo. Kila mahali unapoenda kuingia na kutoka, ninatamka baraka za Mungu juu yako na katika kazi ya mikono yako. Mungu akabariki biashara yako, Mungu akabariki kazi ya mikono yako, Mungu akabariki mashamba yako, Mungu akabariki mifugo yako, na neema ya Mungu isikupungukie kila unapoenda kuingia na kutoka, maana ni ahadi ya Mungu kukulinda kila unapoingia na kutoka. Mimi ni mtumwa wa Kristo, Shagihilu wa Shagihilu, ninakutakia baraka za Mungu. Mungu akubariki.
Ni mangapi umeyatenda kwetu, ni lazima tukupe sifa Mungu. Umetenda mambo makuu ya ajabu Bwana, ni lazima tukuinue Yawe. Ni mangapi umeyatenda kwetu, ni lazima tukupe sifa Mungu. Umetenda mambo makubwa sana, ni lazima tukupe sifa na